Msingi ni kwamba ipo nje ya timu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini at the end of the day ni kwamba atarudi kwenye kikosi.
Pia naweza nikafahamu kuhusiana na maendeleo ya Elie Mpanzu ambaye hajaonekana michezo miwili. Status yake
Wewe kwa taarifa zako ana tatizo gani?
Hatujajua, ndio maana mashabiki wamekuwa wakiuliza na sisi kama waandishi wa habari itabidi tuulize kama meneja wa Simba kwamba ana changamoto gani Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio maana mimi nimekuuliza in real sense, kwa sababu kama mtu asipoonekana maana yake lazima ana changamoto, lakini kwenye media kila kitu kinazungumzwa. Wanawaambia toa picha, Watanzania wataandika, watatoa comment. La msingi ni kwamba ipo nje ya timu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini at the end of the day ni kwamba atarudi kwenye kikosi na ana changamoto ya kiafya, lakini mwisho wa siku atarudi kwenye kikosi na ataendelea na maisha kama kawaida.
Kwa hiyo kumbe ni changamoto za kiafya na sio kama ambavyo watu wanakuwa wanazungumza.
Ndio maana nimetoka kukuuliza hapo, umekataa kunijibu. Sasa hivi nimesema na wewe unanirudisha kule kule ambapo nilitaka kukujibu. Nimekuuliza wewe umesikia nini?
Mimi nilisikia
Mimi ngoja nikwambie brother, mimi siishi kwa stori za mtaani ambazo watu wanazisema.
Ndio.
Kuto kuonekana mchezaji ni kitu cha kawaida katika mazingira ya Rwemba hapa hajacheza karibu mechi tatu, hakuna mtu ka complain.
Na watu walikuwa wanauliza na maneno pia
Unauliza, at the end of the day mchezaji ni binadamu, mchezaji sio mashine. Hata hiyo mashine inachoka. Kuna siku mchezaji atachoka, kuna siku mchezaji ataumwa, kuna siku mwalimu atampumzisha. This is happening kwenye football.
Ndio.
Sasa tusiishi kwenye maisha ambayo kila mtu anataka kuwepo. Unajua mpira ndio sehemu pekee ambayo kila mtu anaonekana anajua. Aliyesoma anashindana na asiyesoma, mtoto anashindana na mkubwa, kiziwi anashindana na kipofu, yani kila mtu anaonekana anajua. That's the problem of football. Lakini lazima tukubali taaluma inafanya kazi yake. Wachezaji wanasajiliwa 40. Usiishi kwa kukariri kwamba mtu mmoja lazima atakuwepo katika mechi zote. Kuna siku atakuwepo, kuna siku atakuwepo. Huyu mtu kwa mfano, kuna siku anaumwa. Mtu anakuletea crisis ambayo wewe unakataa kuizungumza, lakini mimi nitaizungumza. Unaona? Kwamba mtu anakataliwa kwamba sasa hivi huyo mtu kwamba amekataa kucheza kwa sababu moja mbili tatu. What the fucking story? Kwa sababu kama mtu amekataa, anakataaje wakati mkataba haujaisha? Taaluma ya kwako na wewe inakutuma katika mazingira hayo. Mkataba wa Mpanzu unaisha mwezi wa 12. Huo maana yake ana takriban mwaka mzima.
Huo ambao
Tuache hizo story brother. Tuache hizo story mpya. Huyo ni mkataba juu ya mkataba.
Okay.
Kwa hiyo hata Ahmed Ally alishazungumza, mchezaji anaumwa, it's happening in life.
Okay. Ni vizuri ulichokifanya, maana ufafanuzi ni jambo la muhimu sana. Patrick,
Haihitaji ufafanuzi, ni wakati mwingine ni kwa sababu tu sisi tunapenda kuongea vitu ambavyo havina tija. Vitu visivyokuwa na vina tija ndio sisi tunapenda kuvipa size. Lakini katika mazingira ya kawaida mtu anataka kuongea vitu, hatuwezi kutoa kila taarifa kwa sababu mtu anafanya hivi. Those are personal issues.
Ni timu ya mashabiki hiyo. Mashabiki wako wengi wanahitaji kufahamu kwa
Ndio maana nimekwambia hata nikikwambia anaumwa wewe huwezi kukubali kwa sababu ushaniambia timu ya mashabiki.
Ndio.
Lakini kwenye uweledi bado kuna baki vile vile brother.
Asante sana Rwema, maana umefafanua vizuri.
Sisi binadamu tunaishi. Wewe ofisini kila siku unakwenda?
Haiwezekani, kuna kipindi hata mafua yanaweza kuyumbisha.
Ukiumwa au ukiwa nje ya matatizo yako ya kifamilia au ya nini, maana yake nini kitatokea ofisini? Watapublicize kwamba umeamua kuacha kazi.
Sasa ofisini kidogo kuna vitu ambavyo vinakuwa vinajificha, lakini kwenye mpira wa miguu kwenye mashabiki wengi wanataka kufahamu kila kitu. Hajacheza ni mtu ambaye yuko
Hawawezi kufahamu ni kwa sababu hatutaki kwenda kwa uweledi. Hatutaki kwenda kwenye uweledi. Yaani tukienda kwenye uweledi wala haiwezi kuwa tatizo.
Ndio.
Mtu kukosekana ni maisha. Ndio maana nimekutajia kaisha kawaida. Hamza iko wapi?
Hamza inajulikana majeruhi.
Imejulikanaje?
Mlitoa taarifa.
Eh? Issue ya Mpanzu imewahi kutolewa haijatolewa?
Mlitoa taarifa Ya Mpanzu.
Eh.
Ya Mpanzu haikutolewa, labda kama
Ahmed katoa bwana, tuache stori za uchochoroni. Ahmed Ally alizungumzia na ni baada ya mchezaji na baada ya kuzungumza na mtu ambaye si kiongozi wa klabu yetu.
Ndio.
Kwa watu
Basi mimi nikushukuru sana, na uzuri wake ni kwamba watu wameshapata taarifa kwamba anaumwa.
Wapate wasipate wala isikuumize kichwa.
Asante sana Patrick Rweyemamu, na umeongea vizuri. Naam, ni Patrick Rweyemamu, meneja wa klabu ya Simba ambaye alikuwa anazungumza.
Kuhusiana na hali ambayo ipo ndani ya kikosi cha Simba, mashabiki wakijiuliza maswali mengi, wanachama wakijiuliza wapi alipo Elie Mpanzu Kibisawala. Michezo miwili ambayo haijaonekana akiwepo uwanjani, mchezo dhidi ya Coastal Union hakuonekana uwanjani, mchezo dhidi ya Azam FC hajaonekana uwanjani. Watu wakawa wanajiuliza kuna nini? Kuna tetesi nyingi zilikuwa zikizungumzwa, lakini meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu kaweza kuweka wazi kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Kama ulikuwa ufahamu basi anza kufahamu. Kama ulikuwa umejaza puto basi lishushe. Kama ulikuwa unahisi tofauti basi fahamu hayo ndiyo yalivyo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yale ambayo unahisi na mashabiki walihitaji tutafute watu watupe ufafanuzi. Bila shaka ametoa ufafanuzi ulio bora kabisa kuhusiana na mazingira halisi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Umeelewaje kuhusiana na taarifa hii? Basi ni vema pia ukacomment, kulike na kusubscribe. Kama hujasubscribe ni vema ili uendelee kupata taarifa mbalimbali, ufafanuzi mbalimbali wa matukio mbalimbali kama ambavyo Patrick Rweyemamu kaweza kufafanua yale ambayo bila shaka ulikuwa na mashaka nayo, kakuwekea wazi namna ambavyo unatakiwa kuenenda nayo kwamba Elie Mpanzu Kibisawala yuko hivi na hivi na hivi. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na Enos Luemba kwamba yuko nje, mipango ya walimu huwezi kujua. Kwa hiyo mashabiki wapunguze maputo. Kama yuko anajiuliza kwa nini Enos Luemba hajaonekana uwanjani, kwa nini imetokea hivi, na kitu chochote ambacho kinazungumzwa, amesema tukiache kama kilivyo. Na kwa maana Enos Luemba alikuwepo kwenye mpango wa mwalimu na ndio maana alikuwepo pale kwenye sabu. Lakini kwa upande wa Kibisawala Elie Mpanzu kazungumza Rweyemamu kwamba ni mipango ya mwalimu, lakini pia ana changamoto ambazo anazipitia. Kwa hiyo tukubaliane na hicho ambacho amekizungumza Patrick Rweyemamu ambaye ni meneja wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Umeelewa nini kwenye hiki? Basi comment na bodi, jambo la msingi, endelea ku like na kuwa sehemu ya hiki ambacho tunakifanya hapa. Lugano Israel ndio jina langu, mpaka wakati mwingine.